Crazy Rocket now available on PMBet.
Msululu huu ambao unajiandaa kuingia ndani mapema kabisa, nataka kuzungumza na mashabiki waniambie nini ambacho kinawapeleka ndani mapema kabisa kabla ya muda muafaka kufika. Eh bwana, mambo vipi?
Safi.
Uko fresh?
Niko fresh.
Unaitwa nani? Hii ungegeuza hii tukupate vizuri.
Jumanne Lameki. Jumanne Lameki.
Unaitwa?
Jumanne Lameki.
Wewe unatokea wapi?
Nimetokea Lutubiga la Madi.
Wapi?
Lutubiga la Madi.
Lamadi. Mpaka hapa CCM Kirumba. Umekata tiketi?
Nimeshakata tayari.
Ya aina gani tiketi?
Ya SGB.
Eh?
SGP.
VIPB. Eh bwana, mechi ni saa 10 lakini mapema sana unaingia ndani.
Mapema nimejiandaa kwa sababu tunataka alama tatu muhimu.
Unataka alama tatu.
Alama tatu muhimu, ndio maana tumewahi mapema.
Lakini mnakwenda kukutana na Pamba Jiji ambaye ni mwenyeji katika uwanja huu.
Ni mwenyeji lakini atatupa pointi tatu.
Anawapa pointi zenu.
Lazima aachie.
Unaiona hiyo nafasi ya kuachiwa kirahisi?
Lazima aachie. Yanga ni kikubwa, kikosi kikubwa.
Kikosi kikubwa. Nani ambaye wewe unaona kabisa leo anaenda kukupa pointi tatu?
Kuna Dube na Mzize hapo.
Dube Na Mzize.
Na Mzize. Na Pacome Zouzoua.
Na Pacome. Hao ndio wachezaji ambao unawaamini.
Na Aziz Ki.
Na Aziz Ki.
Wanne.
Bwana harusi, shemeji.
Lazima hawa akikosa mmoja, lazima mwingine akupige.
Bana, naona kuna mtu kama kafunika jezi hapa. Mbona unafunika funika jezi?
Si ndo maunyama yenyewe asi.
Ah, unyama huu. Huu ndo unyama huu.
Si ndo yani ni yenyewe yani.
Kinyamwezi nini?
Kinyamwezi kabisa yani.
Bwana, Umetupia, umemetisha. Nimependa outfit yako kuanzia raba, hii hapo umemetisha white white. Haraka haraka shilingi ngapi?
350,000 hivi.
Yaani viatu tu mpaka na hii pants.
Hapo ni moja kwa moja yenyewe, sasa tunaga mbili yani.
Ah, yani pants na raba 300,000.
Si ndio?
Wewe mnyamwezi, tuondoke. Jezi mwana shilingi ngapi?
Ah, jezi nimenunua kama 35,000 hapo yenyewe yani.
35, unyama sana. Hii hapa hii dogi dogi inaitwa ina shilingi ngapi?
Ah. Ni hapa nimechukua Unga Limited hapo, sema nimesahau ila ni hela kibao yani.
Inafika kama shilingi ngapi kwa kukadiria?
Kama 400 hivi.
400, 40,000, laki nne.
Hivyo yani.
40,000.
Yes, mambo ni ngaa.
Mambo ni ngaa. Mzula.
Mzula ndo nini?
Hii kofia hii.
Ah, kumbe boshori. Hapo yenyewe niliuziwa 30,000.
30,000.
Yaani si wananchi hatujawahi kupoa yani kiufupi yenyewe yani.
Hamna kazi mbovu. Sasa mwanangu, kutokea hapa 300,000.
Tunaanzaje sasa?
Tukipiga hii 35,000 umeniambia eh?
Si ndio?
Ehe, 300,000 na 35.
Si ndio?
Hii hapa 40,000.
Si ndio?
Inakuwa shilingi ngapi hiyo?
Inakuwa kama 300.
375 hivi.
375 hivyo yani.
Hii umeniambia shilingi ngapi boshori?
Hii hapa nimechukua 35 hivi.
35.
Si ndio?
375,000 plus hiyo
Inakuwa 410,000 huko.
400.
Sasa
Na tiketi?
Tiketi nimechukua 20,000 huko.
20,000.
Sasa tunaga mbili.
Unatembea kama na 500,000 hivi wewe.
Anapasuliwa asuba Dubai yani. Si ndio?
Umetembea kama na 500,000 na simu?
Ah, hii hapa nilichukua yenyewe buku tatu kwa muuni wangu.
Una saa hapa, una saa. Gharama hii.
Ah, kawaida wewe, acha kunichora.
Shilingi ngapi ya gharama, si unaona? Blandi.
Hii hapa buku 4.
Buku 4. Mwanangu huyu hapa mwananchi ametembea kama na 500,000. Yaani hapa alipo ana 500,000 ametembea nayo. Ukimkaba huyu una 500,000. Ehe, vipi lakini mchezo wa leo unaona wananchi wakikupa furaha leo?
Sasa unauliza swali gani dada yangu? Wewe ungesema tunashinda ngapi? Sio naona wananchi wananipa furaha. Maana hii hapo yenyewe ni yenyewe ni moja kwa moja hapo yenyewe yani.
Furaha
Hatujaona raia kutuzuia hapa mjini.
Pamba Jiji yupo
Pamba yupo nyumbani kwa. Afu ujue sisi ndio wenye nchi yani. Hatujai kupoa. Maana ukiangalia hata hii hapa Kadamnasi yenyewe sisi ndo nyomi. Yani maana yake sisi ndo wenyeji yani. Hapa ni tano konora nyani.
Konora nyani.
Asuba.
Asuba tu.
Duba. Hivyo tu.
Hatari sana mnyama, wewe mnyamwezi wewe.
Sasa.
Mnyama umepoa mwanangu.
Nime?
Umepoa.
Ndio.
Nipe uzito. Hem, tuma salamu kwanza.
Oh, leo ni
Mtani wako. Ukimaliza hii unakutana na mtani.
Mtani wangu nani?
Simba.
Mimi mtani wangu labda Azam. Labda Azam, sina utani na Simba tayari.
Acha bwana.
Nishamtoboa mara 4 mfululizo yule mchumba tu.
Simba huyu huyu.
Sasa Ushaona dabi mtu amepasuliwa mara 4?
Simba hii ya kocha Fadlu. Mshalea hoa.
Niambie ushaona wapi dabi mtu akapigwa mara 4 mfululizo?
Walikuwa wanatengeneza kikosi.
Sio mtani wangu sasa, atengeneze kwanza afu ndo tukae meza moja.
Utani umeisha.
Umeshaisha. Labda aulete kwanza.
Ina fresh mwanangu, fresh.
Umo.